Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya upatikanaji wa taarifa, wadau waitaka serikali kutekeleza sheria ya upatikanaji wa taarifa. Akizungumza na waandishi wa habari, Katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Haki ya Kupata Taarifa, Kajubi Mukajanga amesema inasikitisha kuwa kanuni zinazoratibu utekelezaji wa sheria hii bado hazijaandaliwa, pia bado haijatangazwa rasmi katika gazeti la serikali.
Takriban mwaka mmoja tangu sheria kupitishwa, tangu sheria kuridhiwa na rais, bado taratibu, kanuni zitakazoiwezesha kuweza kufanya kazi vizuri hazijafanyiwa kazi, bado hazijaandaliwa. Na pia inasikitisha kwamba sheria hii bado haijatangazwa rasmi katika gazeti la serikali. Sheria hii ilipitishwa mwaka mmoja uliopita, lakini mpaka sasa bado haijaanza kutumika.
Kwa upande mwingine, ameiomba serikali kuwajibisha maofisa wanaokwamisha mchakato wa kutunga kanuni ya sheria hii.
Tunadhani kama kuna kitengo au afisa au maafisa au mtendaji anayesababisha hilo, kwa maoni yetu sisi awajibishwe. Kama bunge limepitisha sheria, rais ameridhia hiyo sheria, kwa nini warasimu maafisa wanaohusika kuandaa kanuni, kuigazeti, kwa nini hawafanyi kazi yao?
Kwa upande wake, meneja utetezi kutoka taasisi ya utafiti Twaweza, Anastasia Rugaba, amesema upatikanaji wa taarifa ni msingi imara katika ujenzi wa jamii ya kidemokrasia na yenye mafanikio endelevu.
Katika ujenzi wa jamii ya kidemokrasia na yenye mafanikio endelevu. Kupitishwa kwa sheria ya upatikanaji wa taarifa ni moja kati ya mambo yaliyoainishwa kuwa ya muhimu mwaka 2016 na asasi za kiraia, vyombo vya habari pamoja na wananchi. Tunaiomba serikali ishirikiane na wadau katika kuandaa kanuni zinazoratibu utekelezaji wa sheria hii.
Kutokana na taarifa za utafiti uliofanywa hivi karibuni na Twaweza zinaonyesha asilimia 77 ya wananchi wanaamini kuwa wananchi wa kawaida wanapaswa kupata taarifa zinazomilikiwa na serikali.